Hili haliwezekani. Na mwalimu, mimi nachosema ninakudai madawati.
Ziara ya mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Sima Constantine kukagua miundombinu ya elimu katika kata ya Mahina inaanzia katika shule ya msingi Nyanguruguru. Hapa serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Ujenzi wa vyumba hivi umekamilika, lakini kuna harufu ya matumizi mabaya ya fedha na mstahiki meya anatoa neno.
Mkurugenzi, nadhani sasa unapaswa ulete timu kwa ajili ya kuja kuangalia gharama ambazo zimetumika kwa ajili ya ujenzi huu, kwendana sambamba na kauli ya kwamba vifaa vilikuwa vimeongezeka.
Sawa.
Na uzuri nyinyi ni wasomi bwana, mnaenda na records, eh? Yes, vielezo viwasilishwe kwa mkurugenzi na tunataka tupate hii taarifa, lakini kifupi hatujaridhishwa na taarifa hii. Maeneo mengine yote tumeweza kujenga madarasa yana thamani, kwa nini hapa? Hizi ni fedha za walipa kodi. Mimi diwani, viongozi wangu wa chama hawatakuwa mashahidi kuona aibu hii inatukuta wote. Kwa hiyo naomba nipate hiyo taarifa mapema wiki hii, na engineer utusaidie kwenye hili pia, utusaidie kwenye hili tupate taarifa ya hapa mapema.
Mahina tuna uhitaji mkubwa sana wa vyumba vya madarasa, hasa Nyanguruguru. Watoto ni wengi. Maana yake hivi vyumba vingekuwa vimekamilika, thamani ingetupunguzia msongamano wa watoto.
Katika shule ya sekondari Mahina, ujenzi wa vyumba 9 vya madarasa vikiwemo 4 vilivyojengwa kwa muundo wa ghorofa unaendelea vyema. Katika shule hii changamoto ni kuchelewa kukamilika kwa bweni la wanafunzi.
Katika shule hii ya sekondari Mahina, bweni hili lilikuwa lilikuwa na gharimu zaidi ya milioni 120. Ililetwa milioni 80 ya kwanza mwaka 2021, lakini tayari kwenye mwaka huu wa fedha ambapo tunategemea mwezi wa 7 tutapeleka zaidi ya milioni 40 katika ukamilishaji wa jengo hilo. Kwa hiyo milioni 20 itakuja kumaliziwa kwenye hatua ya mwisho kabisa ya ukamilishaji. Kwa hiyo tayari tumetenga bajeti kwa ajili ya ukamilishaji wa bweni hili na tunategemea mwaka huu itakuwa limekamilika, na tutakapokuwa tunapokea watoto wa kidato cha kwanza mabinti, tayari darasa bweni litakuwa limekamilika kwa asilimia 100.
Tamati ya ziara hii ni katika shule ya sekondari Igelegele, ambapo hapa serikali ilitoa shilingi milioni 220 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 11 vya madarasa, kama anavyoeleza zaidi mstahiki meya.
Kwanza tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, sababu moja ya changamoto kubwa tuliyokuwa nayo katika maeneo yetu mengi ya sekondari ilikuwa ni uwiano wa akili ya watoto dhidi ya miundombinu iliyopo. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa tumeona mapinduzi makubwa katika shule hii ya Igelegele ambapo watoto 40 wanakaa katika darasa moja. Kwa hiyo hii ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu. Na dhamira yetu kubwa sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza, dhamira yetu kubwa kama watu ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunaendelea kujenga miundombinu ya madarasa ili kusudi tukatengeneze ubora wa elimu na sio elimu bora, sio bora elimu.
Mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Sima Constantine ameanza ziara katika kata zote 18 za jiji hilo akiwa ameambatana na wataalamu mbalimbali kwa lengo la kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Leo ni moja ya mfululizo wa siku ambazo tumekuwa tukifanya ziara katika miradi ambayo inatekelezwa na halmashauri ya jiji la Mwanza, ambayo mingine inatokana na fedha ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea kuleta katika halmashauri zetu, lakini pili nyingine ni fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani. Na katika ziara yetu leo tumepita kata ya Mahina, yapo mambo ambayo tumeweza kuyabainisha, na mimi kama mstahiki meya mambo haya hakika hayakutufurahisha sana. Tumepata nafasi ya kupita sehemu ambapo tumetekeleza ujenzi wa madarasa matatu ambayo iligharimu zaidi ya milioni 60, lakini jambo la kushangaza na kusikitisha kwamba katika eneo lile ambalo tumefika, mwalimu fedha ile alikuwa anapaswa afanye ujenzi wa madarasa sambamba na upatikanaji wa thamani, tunamaanisha madawati. Lakini mwalimu akafanya ujenzi ukakamilika, lakini thamani ambayo madawati fedha yake akawa ameifuja na ameitumia katika matumizi ya kwake binafsi. Na sambamba na hilo, ndani ya eneo moja la Mahina kuna miradi mitatu, yote imejengwa kwa fedha zile zile, imekamilika na thamani, lakini mradi huu mmoja umeshindwa kukamilika sababu ya ubadhirifu ambao mwalimu ambao ameufanya. Mimi kama mstahiki meya jiji la Mwanza na wenzangu ambao tumekuwa tumeandamana nao, tumekuwa tukikemea sana sababu miradi hii ambayo ni fedha za wananchi zinalenga kabisa kuja kusaidia watoto wetu ambao wana changamoto kubwa sana ya madarasa. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha kila kukicha katika miradi yetu hii mikubwa.
Tutashangaa sana kuona mtu yoyote anapoenda kufanya ubadhirifu ndani ya miradi hii, na tumesema hatua kali zichukuliwe kwa mwalimu huyu. Mkurugenzi tumemwagiza kufanya utaratibu kwa ajili ya kuchukua hatua kali, na ikawe fundisho kwa walimu wengine ambao wanaendelea kula fedha za miradi ambazo zinaitwa kwa ajili ya wananchi wetu. Sambamba na hilo sasa, sisi kama baraza la madiwani, kutokana na hii changamoto ambayo imejitokeza, hatuwezi tukaona watoto wetu wakiendelea kukaa chini. Ubadhirifu umeshafanyika, hatua kali zitachukuliwa, lakini sambamba na hilo tumemwambia mkurugenzi afanye utaratibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madarasa haya yanaenda kupata madawati na watoto wetu wakaendelea kukaa katika madawati, sababu ubadhirifu wa mtu mmoja usifanye watoto wetu waendelee kukaa chini. Sisi kama madiwani, sisi kama baraza, sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tunao wajibu sasa wa kuangalia mapato ya ndani ambayo tutaenda kuweka katika madarasa yale na watoto wetu wakakae, wasikae chini tena kutokana na ubadhirifu ambao umetokea katika shule hili.
Hii ni BMG TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.